Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku nzuri kabisa. Nikukaribisha tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Muhimbili yaweka historia EAC kutibu kwa hewa tiba, habari katika ukurasa wa 3. Ndalichako Samia si sababu ya kuahirishwa maadhimisho CWT, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Majaliwa akaribisha Saudia iwekeze bahari kuu, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar yajiimarisha viwanda biashara, habari katika ukurasa wa 2. Waathirika zaidi kupungua kambini maafa Hanang, habari katika ukurasa wa 7. TAMISEMI ya bana madedi ujenzi madarasa, habari katika ukurasa wa 20. TPA yaongeza shehena bandari kuu 3, habari katika ukurasa wa 8. Polisi yajipanga kudhibiti ajali basi likitumbukia mtoni, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana akemea watendaji kushambuliwa jukwani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ulipuaji kanisa Katoliki Arusha, hukumu ya kunyongwa, mahakama ya amuru watu 6 wanyongwe hadi kufa kwa kulipua kanisa, kuua watatu. Jaji Nkwabi achambua tukio, aachia watatu, ndugu aeleza hatua zaidi ya kuchukua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wenye magonjwa sugu kisukari kupata haueni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefungua mtambo wa kisasa wa hewa tiba wenye uwezo wa kutibu zaidi ya wagonjwa 10 kwa mpigo, wakati huo mgonjwa akiendelea na mambo mengine. Gazeti hili limeandika uwajibikaji siku 18 ngumu kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi nchini, habari katika ukurasa wa 22. Matumaini treni ya SGR safari za Dar Moro, habari katika ukurasa wa 2. Mvua yapandisha bei ya sukari Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 6. Wawili wafa ajalini, 37 wajeruhiwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Simulizi mahakamani, laini za simu zilivyowaponza watuhumiwa, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CTI yaridhishwa uongozi wa Samia ni kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji na wafanyabiashara nchini, yaeleza itakavyonufaika na JNHPP. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wabunge 19 wa Chadema kusukwa kunyolewa leo, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu Balozi Saudi Arabia wateta, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Migogoro ya wanyamapori binadamu yapata tiba, habari katika ukurasa wa 4. Kinana azindua ofisi mpya CCM Bukombe, habari katika ukurasa wa 4. Aliyefuata maombi kanisa la Mwamposa fariki, habari katika ukurasa wa 2. Israel, mashambulizi yatasitishwa tutakapoitokomeza Hamas, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kuanzishwa kwa TOST, kielelezo cha dhamira ya Rais Samia kukataa kodi za dhuluma, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CWT ndani kwa umana, maadhimisho yaahirishwa, Ndalichako ataka rais asihusishwe, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Papa Francis ataka akifa asizikwe Vatican, habari katika ukurasa wa 19. Wanaume waongoza vifo ajali barabarani, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Nipashe limeandika Muhimbili yazindua mtambo matibabu kwa mgandamizo wa hewa ya oxygen, habari katika ukurasa wa 3. Korti yaamuru bosi wa Twiko Wasilisha hoja za rufani yake. Habari katika ukurasa wa 4. UN yataka usuluhishi ukanda wa Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika James tena dimbani Februari. Habari katika ukurasa wa 22. Benito Mangolo wakaribia Yanga Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Alhamisi ya leo ni historia nyingine, Muhimbili yazindua mtambo unaotibu magonjwa zaidi ya 10, uwamo wagonjwa waliopata ajali, watoto wenye usonji. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maagizo ya Kinana kwa watendaji wa serikali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Mkuu Balozi Saudi Arabia wateta uwekezaji mkakati kudhibiti magonjwa ya mlipuko Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyejihusisha na mapenzi ya jinsia moja jela miaka 30. SMZ yataja faida za TIA Zanzibar. Macha Rais Dr. Samia ni mfano wa kuigwa Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia alipaisha soko la mitaji da, wawekezaji wa ndani na nje wamiminika kumwaga noti. Hati fungani NMB yaacha historia kusini mwa Sahara, yaingiza dola za Kimarekani kwa asilimia 730, shilingi kwa asilimia 224. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dunia yaungana kusitisha matumizi ya petroli diesel. Ni hitimisho la mkutano wa mabadiliko tabia nchi Dubai. Mataifa yatakiwa kuandaa sera, mtazamo mpya wa uwekezaji. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchengerwa awawashia moto madisi Madede. Habari katika ukurasa wa 3. Papa Francis ataka kuzikwa nje ya Vatican. Habari katika ukurasa wa 4. Mtambo wa kutibu magonjwa zaidi ya 10 wazinduliwa da. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia mfano wa kuigwa duniani, atajwa kuwa kiongozi mahiri na mwenye ushawishi. Utendaji kazi wake umezifanya nchi nyingi kuiga Tanzania. Habari katika ukurasa wa pili. Kinana zindua ofisi mpya za kisasa CCM Bukombe, asema Bukombe imetekeleza ilani ya CCM kwa vitendo, ampongeza Dr. Biteko kwa ubunifu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Atoa heko umoja na ushirikiano ndani ya CCM. Dr. Biteko asisitiza umoja wa wananchi. Waziri Mkuu ateta na balozi wa Dubai. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kamati ya bunge yatembelea chanzo cha umeme wa treni ya kisasa Kinyerezi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maafa Hanang, Machinga waiunga mkono serikali, wakusanya jumla ya shilingi milioni 6.27 baada ya kuchangisha 2,000 kwa kila mmoja. Mwenyekiti na moto awashukuru wa Machinga kwa moyo wa dhati kujitolea katika maafa hayo. Wanatarajia leo kukabidhi vifaa mbalimbali vya wanafunzi zikiwemo sare za shule pamoja na madaktari. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri Kairuki aipa kibarua TTB kutangaza utalii. Rais Samia ni mfano wa kuigwa Afrika. Naibu katibu mkuu CCM Anamringi Macha asema wamefanikiwa kubadili mtazamo wa jamii juu ya wanawake. Majaliwa aalika wawekezaji wa Saudia sekta ya uvuvi. Habari katika ukurasa wa pili. Kinana onya kuwasema watendaji wa serikali hadharani. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbili. Neno gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa afungulia mlango wa uwekezaji Saudia, ateta na balozi wa Saudi Arabia nchini, wajadili sekta ya kilimo, uvuvi na uwekezaji, aweka wazi fursa hiyo kugusa Tanzania bara na Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. Anamringi Macha, Rais Dr. Samia ni mfano mzuri wa kuigwa Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. LATRA yaweka hadharani nauli mpya mabasi daladala. Habari katika ukurasa wa 3. Dawati la jinsia na watoto latakiwa kupanua wigo ushirikiano na wadau. Habari katika ukurasa wa 4.
Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani, lenyewe limeandika katika ukurasa wake wa mbele, Benchika hatani amvuta Mido Mchada, asisitiza aje haraka, Kanuti atibua mambo, awakomalia Kibu Baleke mazoezini. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Kesho Ijumaa ni Simba vs Kagera, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni, uwanja wa Uhuru da. Pacome anabalaa, rekodi za mbeba Yanga Sports Club, ruksa kumsajili Soa. Habari katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa saba wa gazeti hili. Jumamosi ni Yanga vs Mtibwa, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni, Azam Complex Chamazi. Manio Liva zaingia vitani, habari katika ukurasa wa 15. Azam sasa inataka ndoo ijayo ni Azam Sports Federation Cup, ni Azam FC vs Alliance, mchezo unapigwa tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2023. Simba Queens ilistahili kubeba Kumekucha ASFC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Europa League leo Alhamis ni Union St Gilloise vs Liverpool, mchezo utapigwa saa 2:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni baada ya winga wa mabao Benchika ashusha mashine nyingine ya kazi Simba. Yanga Sports Club yatangaza balaa zito kimataifa. Simba yatoa tamko zito, kigogo wao atangaza mambo matatu hatari. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi amebania afunga booster CAF ligi kuu bara, anza na Mtibwa Sugar Jumamosi hii. Yanga yaishtukia Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga kushusha vyuma dirisha dogo, Azam ya ng'ara Mtibwa, Mashujaa hoi ligi kuu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda achekelea ubingwa Simba Queens, Bwana FA amlilia mwanamuziki Zahara, habari katika ukurasa wa 21. Simba yaja na mfalme Shangwe, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Bonito Mutale warukia Yanga Sports Club ya mnasa rasmi Shehan wa JKU yatamba usajili wao utatikisa, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Mfalme Shangwe kuibeba Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 23. JKU Tanzania kamili kuivaa kurugenzi FA, habari katika ukurasa wa 20. Benzema Kante waibeba Al Ittihad Club bingwa, habari katika ukurasa wa 22. Mgunda tamba kurejesha heshima ya Simba Queens, habari katika ukurasa wa 23. Ten Hag sasa macho yote EPL, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Tanzania Leo, habari za michezo katika ukurasa wake wa nyuma, lenyewe limeandika njia nyeupe, FIFA yabariki usajili Yanga, Gamondi ataja wa kutoka kuingia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Azam ajivunia kikosi chake, Zimamoto FC yang'ara tuzo za mwezi Zanzibar, na Mungo FC ya mtimu wa kocha Kitambi, nyota 13 Man United kuikosa Liverpool. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo, limeandika FIFA yaifutia Yanga adhabu ya kutosajili baada ya kumalizana na Bigirimana. Yanga Sports Club wamkalia koni striker Msauzi usajili dirisha dogo. Simba Sports Club ijiandaa vyema kutupa tena karata, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.